Kwa majina naitwa Jumanne Shabani kutokea hapa soko kuu Newala. Kama walivyoniuliza kuhusiana na hali ya mwenendo wa biashara kwa sasa hivi kuelekea msimu, hali ya biashara ni ya kawaida sana kulinganisha na misimu mingine au awamu zingine ambazo zimepita. Sasa hivi ni hali ya kawaida sana, yaani wateja ni wa kudumbuliza dumbuliza, sio wale ambao wanakuja kila siku, kila misimu ambayo imepita. Kwa hali ya kawaida ambayo ipo.
Changamoto kubwa ambao unaiona ni nini zaidi?
Changamoto ni labda tuseme kwamba labda wateja, yani hali ya kiuchumi haiko vizuri, kwamba hela ni adimu sana kupatikana kwa sasa hivi.
Unawaambiaje sasa wafanyabiashara wenzako wa soko hili la Newala mjini?
Cha kuambia labda tuseme kwamba uvumilivu, kwa sababu uvumilivu ndio biashara. Kama una uvumilivu pia, kwa hiyo ni kitu kingine pia. Lakini kwa sasa hivi ni kuvumilia, labda kuweka mazingira ya biashara kwa vizuri, mteja akija asikose kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kutujalia.
Sawa, serikali unaiambiaje? Iendelee kumwaga pesa ama pesa imebanwa sehemu?
Labda tukihamia kwenye upande wa serikali, serikali iandae miundombinu ya watu wafike vizuri, wasisumbuliwe, hali zao za usalama, vyombo vyao vya usafiri visishikweshikwe, maana hii nayo inaweza ikachangia kutohama kwa wateja, maana inakuwa hivyo, yani kwamba wakija hapa waje kwa vizuri, vyombo vyao vilindwe na wenyewe walindwe, wateja wasibugudhiwe kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo iwe hivyo, labda sisi tunaweza tukaokota chochote chochote kitu. Sasa hivi maokoto, unajua maokoto machache sana.
Kwa majina naitwa Mama Ebeneza au Mama Mkinga, ni muuza viazi maarufu hapa sokoni, bei ya rejareja na ya jumla. Changamoto tulionayo habari ya biashara tunazouza hizi kama tangawizi na viazi, tunauziwa bei kubwa, kwa hiyo wateja wanashindwa kununua. Ndio.
Lakini mzunguko wa biashara upoje?
Mzunguko wa biashara ni mgumu, afu na bei za mazao ni kubwa, tunauziwa bei za jumla, bei kubwa. Kwa hiyo mteja utakapomwambia kilo 1500 anaona kama unamuibia. Wewe gunia unakuwa umenunua 130,000, umesafirisha kutoka Njombe mpaka hapa. Kwa hiyo inatumia takriban 150,000, 150,000 gunia. Kwa hiyo mteja utakapofika hapa na wala mteja unamwambia bei kilo 1500, anaona kama unamuibia biashara. Kwa hiyo mzunguko wa biashara umekuwa ni mgumu kutokana na bei tunazojumua ni ngumu na nini ni kubwa.
Sasa una ushauri gani sasa kwa serikali? Inawezekana mafuta labda ndio maana.
Kwa serikali mimi naona wangerekebisha huko kwenye vita huko, yani wajaribu kutuombea huko bei za mafuta zishuke, labda biashara, mzunguko wa biashara utakuwa afadhali. Watu wanadai kwamba bei za wanatuuzia mazao bei kubwa kwa sababu ya bei za mafuta. Serikali tusaidie hizo bei za mafuta kwa kweli, itusaidie serikali wapunguze bei za mafuta hizo, labda endapo tutafanya biashara. Yaani tokea ianze hiyo vita, yani biashara imekuwa ni ngumu, kila mtu anaongea habari ya bei ya mafuta, bei ya mafuta imekuwa kubwa, bei ya mafuta imekuwa kubwa, kila mtu kimekuwa kisingizio, sijui ni kweli hatujui, maana wengine. Kwa hiyo serikali ijaribu kuangalia hizo bei za mafuta kwa kweli, watusaidie huko huko nani wapi Amerika sijui ni wapi huko. Watusaidie kwa kweli hizo bei za mafuta zishuke, tufanye biashara. Yaani biashara imekuwa ni ngumu. Kama kwa mfano wengine hapa tunasomesha hivi tunadaiwa mashuleni huko ada, biashara haiendi. Mteja atakapokuja ubaoni unamwambia bei, anasema bei kubwa. Kweli naona mi chanzo ni bei za mafuta. Tusaidie kweli bei za mafuta hizo, serikali ishuke bei ya mafuta, endapo labda biashara itakuwa mzunguko mzuri wa biashara.